Taji kufanya kazi, nimechoka hatari.
Upo.
Nipo shoga yangu. Niambie shoga yangu.
Umeadimika kama mvua wakati wa kiangazi.
Shoga yangu.
Shoga yangu sasa hivi unalinga, unajisikia, eh? Ndio maisha gani unaoishi hivyo?
Shoga yangu, mbona unanipa sifa hata sina? Najishaua nini mwenzako?
Sio una sasa hivi unalinga, unajisikia kama vile unajisaidia almasi au keki. Watu hawaishi hivyo. Kwenye misiba watu sasa hivi huendi, kwenye vikao vya kijamii hauendi, kwenye mambo ya mifugo sasa hivi hauendi, kwenye misiba ya watu na matatizo mengine hauonekani. Unajitenga sana, sio vizuri, watu hawaishi hivyo.
Sio hivyo shoga yangu, sasa hivi nina mambo mengi, ndio maana. Ila usijali, mimi nitakuwa nakuja hata siku moja moja. Sasa hivi nina mambo mengi. Si unajua tena ukiwa umeolewa tena.
Hata kama una mambo mengi sawa, lakini wewe unajitoa kwenye mambo ya watu na wao matatizo ya watu. Kesho na kesho kutwa unaweza kupata tatizo humu ndani kwako, mumeo akaumwa au mwenyewe ukapata tatizo, watu nao watakuwa hawaji kwa sababu wewe unajitenga kwenye mambo yao na wao watakuwa hawaji kukusaidia. Upo ubadilike, mchezo wa kulinga na kujisikia kujiona wewe ndio wewe sio vizuri. Hata mimi shoga yako sasa hivi umenitenga, au kwa sababu wewe mzuri mimi mbaya, basi ndio umetupa jongo na mti wake.
Shoga yangu, mbona usiseme hivyo bwana? Sasa una ubaya gani shoga yangu? Ha?
Sio nisiseme hivyo, unavyofanya sio vizuri, ubadilike. Hapa kijijini, hapa mtaani kote wewe ndo wewe. Dalia wewe ndo wewe, wengine tena wote wengine mavi, wengine wote vinyesi, wengine wote masizi. Wewe ndo unaonekana, wewe ndo unanata, wewe ndo mzuri, wewe ndo kila kitu. Sio maisha hayo unayoishi.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa, mimi nitakuja.
Haya, mimi naondoka zangu, nimepita hapa nikasema subiri nikamsalimie huyo mlembo mnato. Ndio nimepita hapa nikusalimie, naondoka zangu, wala sina muda wa kukaa.
Sawa shoga yangu. Basi nisubiri nimalize hivi nikusindikize.
Ah, kata sitaki unisindikize. Ningekosa kuja hapa ungenisindikiza wapi au tungeonana wapi? Sitaki. Nimeoja tu kukwambia hayo, ubadilike, uache kujinata. Wala sikai.
Haya, nimekuelewa shoga yangu.
Haya, utamsalimia shemeji huko huko.
Hata hayupo, ametoka.
Katoka. Haya, poa, mimi naenda zangu.
Haya, karibu.
Haya, poa.
Shoga anaongea kama nini? Huyo mume wake sijui ana kazi. Na ndio maana aolewi kwa domo lake. Yaani najuta
Wewe matoto. Wewe matoto.
No.
Ah, mbona vitu vya ajabu ajabu bwana wewe? Wewe mtu shami nisha nao kwa wakati. Mbona chakula hakiji? Eh?
Mwanangu namalizia bado.
Wewe unasemaje wewe? Wewe unasemaje?
Bado kidogo na
Wewe. Afu wewe unanichukuliaje? Msikia mimi sifanyi masiala bwana. Mimi nataka chakula. Mimi nataka kula. Huu muda huu.
mume wangu bado hajaganda kidogo.
Afu wewe. Wewe msitanie bwana. Wewe mimi asubuhi nimeleta maharage, nimeleta mchele mpaka sasa hivi kweli bado chakula bado kweli.
Ndio mume wangu, bado mchuzi hujaganda.
Hujaganda wapi? Eh, haijaganda nini? Wewe utaondoka huko. Umeelewa? Mimi nataka chakula.
Mume wangu tusubiri. Sasa bado yana maji maji, tusubiri yagande.
Nimekwambiaje mimi nataka chakula, nina njaa. Nisikilize nikwambie, katika vitu ambavyo mimi napenda hapa duniani cha kwanza kula. Mimi hata mama yangu mzazi mimi simpendi kuliko kula. Wewe unalijua hilo swala. Sasa wewe unaleta mambo ya ajabu ajabu, mimi nileta vitu kwa wakati. Wewe kazi yako umbea umbea tu, unapiga piga umbea na wenzako wewe.
Sio hivyo mume wangu. Nilikuwa nakuna nazi ndio imenichelewesha.
Unakuza nani wapi bwana umbea umbea bwana, muda wa kula huu bwana, misha na hapa mikono afu chakula bado. Akijaganda kitu gani?
Sasa mume wangu tusubiri kidogo.
Ah, mimi sipendi ujinga bwana, bora nikale kwa watu. Wewe usirudie tena. Mimi napenda sana kula kuliko kupenda wewe. Wewe maharage hajaiva toka muda mrefu, tokea asubuhi mpaka sasa maharage bado. Kipindi hicho. Mimi sipendi masiala bwana. Utaama huko.
Sasa nikupe mboga hivi iliyoiva mbichi ule walishe.
Wewe unaniambiaje mimi?
Wewe na mimi nialishe. Wewe unaniambiaje mimi? Wewe. Afu najua wewe kuna mambo ya ajabu unajua.
Mzazi na kulaumu shule hukunipeleka, ningelikuwa hakimu jela ningeku.
Hey, vipi?
Ah, Cheupe huyo.
Hey, za kazi.
Ah, salama, tunamshukuru Mungu.
Tunaona unapambana.
Napambana, tunaona tembele limekubali Cheupe dawa ili na nyie mpendeze.
Ah, vizuri, pole na kazi lakini.
Asante Cheupe.
Ah, mimi nimekuja hapa leo tena ndugu yangu.
Sawa sawa, karibu.
Juzi hapa ulinipimia mboga kidogo.
Kweli?
Ulinipunja mimi nyumbani nimegombezwa na mama hatari. Leo kaniambia tena nenda kachukue mboga. Yaani maana leo tena nikifanya mistake leo nakukosa ugali.
Hii jamani, pole Cheupe dawa. Kwa mama alikuombeza siku ile? Kweli?
Ulinipunja mimi nyumbani nimegombezwa na mama hatari. Leo kaniambia tena nenda kachukue mboga. Yaani maana leo tena nikifanya mistake leo nakukosa ugali.
Au alikupa hela ukaila ubuyu ni maana mimi nimekupimia mboga kutokana na hela yako ulioniletea.
Ndiyo, lakini ulinipunja mboga kidogo, afu unajua kuna familia nyumbani.
Ah. Ni kweli. Mfuko ndo huu hapa eh?
Ndio hapa.
Basi usijali, ushike, mimi ngoja nianze kukutumia hapa.
Asa.
Nitakutumia mboga nyingi, utaenda leo mtalizika.
Aya, fanya hivyo ndugu yangu, mimi nakuangalia hapo, usinipunje tu.
Hivi wewe shule umemaliza?
Wewe unaona haja yako mashauri ya kuniuliza, wewe fanya tu, fanya nipe mboga.
Kweli eh?
Mimi mwanafunzi.
Basi usijali Cheupe. Mimi ngoja nikutumia hapa ya kutosha.
Inatakiwa uzingatie kunywa dawa na ule chakula. Maji ndio usisahau kabisa.
Mimi chakula nakula sana shoga yangu, na kwenye maji mume wangu yuko vizuri sana, yaani kwa maji siku ananipa sijui mara ngapi, na kunywa sana maji.
Ni vizuri, lakini inatakiwa upone haraka. Si unajua kwenye kikundi wamekumisi.
Kweli.
Sasa kama yule mama nani? Mama Asnati sijui. Yule mama ni mbea unajua. Juzi sasa wamekuulizia. Nikasema unaumwa. Kapwayuka. Anaumwa kila siku, anaumwa tu wenyewe. Sisi mbona tunakuja kila siku kwenye kikundi tunaacha kazi zetu? Nikamwambia sasa kama anaumwa aje hivyo hivyo. Kaongea. Tamani mpige mabanzi.
Kwanza kile kikundi hata kama mimi siuzuri, sina kupaga hela unipelekea.
Ndiyo, lakini yule mama amezidi umbea. Yaani kuna siku ndakuja nimbomoe makofi mpaka atajuta.
Na hata hivyo kile kikundi mimi naona hakina maendeleo, sababu toka nimeanza kuumwa sijamwona hata mmoja kuja hata na chungwa la mia. Kwa wale wanajali sherehe tu, hawajali matatizo ya mtu.
Umeona? Lakini wenyewe usipoenda hata kwenye msiba wanaongea. Fulani atoki kwenye msiba. Fulani kikaenda kikarudi. Mimi wale nimewachoka mwenzako. Haya, shoga yangu, ngoja niwahi tu hapo nyumbani maanake kuna vitu nilikuwa nimeacha pale mlangoni na sijafunga hata mlango.
Sawa, asante Mungu.
Haya, ugua pole, mimi naenda.
Ah, shemeji.
Shemeji vipi?
Safi kwema.
Kwema za uzima?
Ah, namshukuru Mungu. Ah, naona natoka.
Nimekaa hapa muda mrefu nikajua haupo.
Haya, karibu bwana.
Haya, asante.
Haya. Wapi?
Sasa mnaotoka wapi?
Basi hata kutoka. Ah, kazini tena mke wangu. Maana kazini kuna nihitaji na nyumbani pia kuna nihitaji.
Sasa usipoenda kazini utakula nini?
Sasa nikienda nitakuachaje na hali yako?
Hamna, mimi Mungu niko sawa, hata usijali.
Kuna kitu nakifikiria, naona bora nimpigie simu mama kijijini aje.
Mama na biashara yake hakuna atamwachia.
Lakini anakuja kwa ajili ya maradhi.
Mungu, mimi naona utamsumbua tu. Mimi nitaongea na dadangu, atakuja yeye.
Ah, yule kule kijijini eh? Ah, umetoa wazo zuri sana
Hawezi kukataa sababu anakupenda sana mjomba.
kweli. Yaani itakuwa vizuri sana ukimpigia yule aje akae na wewe sasa. Huu ni muda sahihi.
Sawa.
Basi sawa, utampigia simu.
Sasa hivi simu yangu ina salio, ila nikishaweka baadaye nitaongea naye.
Sawa, nikifika hapo dukani nitakuunganisha basi ili uongee naye dada. Haya, shida salama.
Na pia kazi njema. Sawa, matunda mume wangu.
Matunda? Ah, sawa. Ila mengine yapo hapo ndani hapo. Nimeshamenya kabisa. Sawa.
Ndugu yangu. Alo. Niambie mdogo wangu. Ah, huko wazima sisi hatujambo. Ah, nini shida tena? Mdogo wangu unaumwa. Ah, pole. Ah, yani hata usijali. Swala la kuja huko wala usijali mdogo wangu. Mimi nitakuja, wewe ndugu yangu. Sina ndugu yoyote zaidi yako. Aye, sawa. Ila nataka ngoja kwanza kija shemeji yako nataka niongee naye afu ndo tutakuja. Sawa, wewe usijali. Sawa, ila mdogo wangu ule matunda, maji usisahau. Sawa? Jitahidi bana. Sawa, jitahidi kula hivyo hivyo. Ah, ugua pole ndugu yangu. Ah. Sasa nisingeondoka na hii simu. Mume wangu. Kweli dadangu mimi upo serious mdogo wangu. Naomba unielewe, afu tupo wawili tu. Afu mimi ndo mkubwa. Nakuomba mume wangu nikubalie tu niende.
Kwa shida yako ni nini?
Unajua mdogo wangu upo serious anaumwa. Afu mume wangu tangia tunapaka ndani tunaongea hilo hilo swala kweli. Naomba unikubalie.
Wewe unatakaje?
Mdogo wangu mimi anaumwa. Sikai siku nyingi mwangu, nakaa siku mbili tu. Akipona nakuja.
Wewe dokta.
Hapana.
Ila
Mume wangu mimi sio dokta. Alafu kule nyumbani hamna mtu wa kumwangalia. Naomba mume wangu nielewe. Hamna mtu kule wa kumwangalia.
yule sana sana mume wake yule.
Ndio ana mume wake mume wangu. Ila mume wake yupo bize, ndio maana.
Haya. Hebu nisikilize kwa makini. Hakuna kitu ambacho nazingatia mimi kama muda wangu wa kula. Muda wangu wa kula mimi ndo nauzingatia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ili tumbo sio lifikiria tu kijinga kijinga. Kwa hiyo kitu ambacho nakwambia, ngoja nifanye conclusion, mimi nitakupa jibu. Nimeelewa vizuri hapo?
Sawa.
Vipi?
Yaani yeye anapenda kula. Ajui kama mimi mdogo wangu anaumwa. Yaani akikaa kula, awazi kwamba kule kuna mgonjwa, sijui kama yeye mwenyewe anajiwaza. Ha! Yaani mwanaume wa ajabu yule. Sijui tumbo lake ndani kuna vitu gani muona asiyeshiba. Yaani kila madakika kula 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 kula. Mimi ananikera, ndio hivyo tu tunaolewa basi.
Mimi bwana, ndugu yangu Godi, wewe ni rafiki yangu wa damu. Haya. Ndugu yangu mimi nataka unishauri.
Sawa sawa.
Mimi mke wangu anataka kwenda mjini. Haya, sio anasema si mdogo wake, sio nani wake, sio anaumwa. Lakini bado sijampa jibu kamili. Sijui kama nimruhusu au nimwambie abaki. Nikaona bora nije kwako ndugu yangu bwana Godi, unipe ushauri. Je, nimruhusu au vipi kaka?
Ah, Bwana Tariki.
Ndio Tariki.
Mimi ni rafiki yako. Na mpaka umenifuata ina maana unaniamini.
Cha msingi na cha sekondari nachokiona hapa bwana Tariki, kumruhusu mkeo aende mjini peke yake, mimi kama rafiki yako siliafiki.
Sawa sawa.
Si unanielewa bwana Tariki?
Ndio ndio.
Kwa sababu bwana masharobaro wa mjini wana msemo mmoja, akishamuona mwanamke mweupe wanasema cheupe dawa.
Ah, sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo mkeo kule mjini ataenda kuwa cheupe dawa kwa masharobaro brazameni.
Ndio. Cheupe dawa kwa masharobaro brazameni.
Si umenielewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo bwana Tariki, hapa cha kufanya wewe, kaa ongea na mkeo.
Ndio.
Kama itawezekana wewe na mkeo kwenda wote mjini, iwe ni sawa, naliafiki mimi kama rafiki yako.
Ndio.
Lakini swala la yeye kwenda peke yake mjini sio kweli.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani nakwambia hicho kitu bwana Tariki? Bwana Tariki, hapa kijijini huna hata mtoto ambaye atabaki anakupikia hapa. Na nakujua wewe rafiki yangu unapenda sana kula.
Sana.
Si unanielewa?
Sana.
Kwa hiyo bwana Tariki, wewe ongea naye taratibu mkeo, mwende wote mjini.
Unajua kiukweli ndugu yangu, katika watu ambao umeongea point kaka, wewe wangu umeongea point sana. Mimi swala la kumwacha ule kwenda peke yake siwezi kumwacha aende peke yake. Yaani ule mguu wake mguu wangu tunaenda wote.
Sawa sawa.
Haya. Hai. Mimi nilikuwa sifikiri kwamba na mimi niende kula, lakini kwa kuwa umeniambia mimi niende, yule mimi simuachi, mguu wake mguu wangu. Safari kumoja moja mpaka wapi?
Sawa sawa. Mjini.
Mpaka kwa ndugu yake, si dada yake, si mdogo wake, si bibi yake, tunaenda wote.
Sawa sawa.
Kwa sababu walio ni ujinga.
Na kitu kingine bwana Tariki, unajua sisi hapa kijijini miogo tunaichemsha, viazi tunavichemsha.
Ndio. Ndio.
Kule mjini wanakaanga.
We, najua ndio.
Wanachukua viazi wanavikatakata, wanachukua miogo wanaikatakata wanaweka kwenye mafuta.
Aya.
Si unanielewa?
Ndio ndio.
Kule utakula chapati. Kuna chapati za kumimina.
Ndio weza kumimina sawa sawa.
Si unanielewa? So uchafu wanamimina uchafu, wanamimina chapati.
Sawa sawa.
Umenielewa bwana Tariki?
Ndio.
Kule kuna wali ambao tunakulaga sikukuu siku kijijini. Kule wanakula kila siku, asubuhi, mchana na jioni.
Ndio.
Si umenielewa bwana Tariki? Kwa hiyo wewe ukienda kule utafaidi vitu vingi.
Nakwambiaje? Hilo swali mimi nishakuelewa, mke wangu simwache aende peke yake, safari yote tunaenda wote. Bro, mimi nashukuru.
Au sio?
Wewe unaelekea wapi sasa?
Sasa bwana ndugu yangu, unajua ile mahindi tulipanda kule juu juzi.
Chini chini kwa kwako
Mimi bwana, si unajua imida kuna ndege wanakuja bwana wanadonoa. Kwa hiyo mimi nataka nikaangalie shambani kule. Sijui wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Twende tu kokote. Mimi huu mgusho kwa wewe, kwa ushauri nashukuru. Tuondoke tu, hauna issue.
Kwa kwangu nao.
Basi sawa, tuondoke zetu.
Sawa twende.
Unajua kiukweli wewe ndio umetumia moja akili sana kwa sababu yule kama mkeo ni mwache yule. Unajua vitu vingine. Au mimi hapa kiukweli. Sawa. Nimekuruhusu kwamba mjini uende uende, lakini sasa usiende peke yako. Tunaenda wote. Mguu wako mguu wangu. Mazao kuniambia na peke yako ile swala alipo kabisa, safari tunaenda wote kumguza mgonjwa.
Sasa mume wangu kule uende ukafanyeje?
Na mimi na nyuma anaumwa shemeji yangu na ndio mimi nikamtibu. Anaumwa.
Sawa. Sasa mume wangu hiyo hivyo. Mume wangu, sisi chai yako sio hapo.
Ah, mimi nimeshiba.
Ah, mume wangu hiyo too much sasa.
Mwanamke usile sana, kuna jela.
Mume wangu sasa hapo umezidi.
Nimezidi?
Amna, kesho nakukunjia nguo.
Na ufanye hivyo. Ule mji peke yako, mimi na wazimu. Tunaenda wote. Ukipa panado na mimi na panado. Wewe vipi wewe? Au sukari chumvi ndani haina sukari kabisa hii. Wewe mbona bana sukari kwenye chai wewe? Wajitahidi. Wewe mama kwa ya hiyo sawa? Umeweka?
Sawa.
Unashangaa shangaa kashangaa feli huko. Wewe usipende kula, kuna jela. Kuna uko vizuri.
Na yeye vile vile siku hizi unaninepa.
Unasemaje?
Ah, mume wangu sasa hivi umenawili.
Mimi niko socks, eti socks soft.
Kwa hivyo tu tunaanza kula.
Wewe utakuwa uendi wewe.
Basi mume wangu, si tunaenda wote.
Fanya mambo yako safari mjini. Kwenda peke yako nitakupiga.
Una mlima hapa na upangia. Shoga yangu.
Udugu taratibu hapo sijakuumia bure.
Yaani hapo sikupendi mie. Yaani wewe
Mazingira sinayaona haya.
shoga yangu, yaani nafikiriaga kuja kwako hapa tu.
Shoga wapi hiyo?
Ah, wewe acha umguu kwa kwako.
Shoga yangu mguu wa kwako, mguu wa kwangu, mguu wa kwako. Mimi na mguu wangu, una mguu wa kwako. Sasa je, useme mguu wa kwangu?
Ah, shoga yangu ona maneno. Ah, nilikuwa nakuja kwako.
Hapo sawa. Haya kunani?
Wewe acha. Si unamjua yule mdogo wangu anayekaa mjini?
Ehe, namjua.
Yaani kanipigia simu hapa.
Isiwe zongo maana tena mjini huko mtu kishafanikiwa tu basi. Achelewe kukupa. Binadamu ana roho hii. Haya ana tatizo gani?
Anaumwa.
We.
Anaumwa teke teke.
Mama yangu.
Yaani hawezi kuinua ndoo kwenda chooni. Yaani hawezi kuosha vyombo, hawezi kupika.
Au?
Yaani hapa, si unajua sisi tupo wawili? Ndio hivyo sasa.
Jamani, mpe pole kama namuona jamani dada kwa mstaarabu vile. Kwa hiyo shoga yangu unaniacha unaenda mjini.
Shoga unaenda mjini, sio mimi, tunaenda na mume wangu.
Sasa shoga yangu, mimi hapa nishakuzoea. Sina rafiki mwingine wa karibu zaidi ya kwako wewe. Sina rafiki wa damu zaidi ya kwako wewe. Ukiondoka mimi nitabaki na nani?
Ah, shoga yangu, nitakukumbuka na simu, ila sasa naombi. Naomba tu pale kwenye kibanda changu. Naomba wewe unaenda unaangalia, maana ile ndio nyumba.
Marafiki siku zote wanakuwa kwenye raha wanakuwa pamoja na kwenye shida wanakuwa pamoja. Kwa vile umepata shida, ni vyema zaidi tukaenda mimi na yeye tukaenda kumuuguza mgonjwa kwa sababu tunapendana, tuna rafiki wa kweli.
Sasa shoga yangu, sawa, ngoja nifike nijue kule mambo yanaendaje, kama tutapata chumba nitakupigia simu kama na wewe uje sawa.
Basi sawa mwaya. Ila ukienda huko usinisahau, unipigie simu au ukipata 200 300 unanitumia. Maana sio hata mazingira yako kijijini, mpaka ulime kimongwe, mpaka ulime vibustani kama hivi ukauze vichicha tunapata hela. Huku hela ngumu ndugu yangu, unanikumbuka kumbuka huko.
Shoga yangu hilo wala usijali. Yaani ninavyokujua wewe unavyopenda hivyo vitu unavyovitaja hapa, wala usijali, vitafika vyote. Vyote kabisa.
Basi poa. Basi nakutakia safari njema. Nenda na mimi siku mbili hizi naweza nikapata safari nikaja kwako mjini tutaonana, au kama utawahi kurudi basi inshallah.
Sawa shoga yangu, maana hapo ukisema mimi naye tuongee, tumekosa mkeka tu. Maana ninavyokujua hilo na domo lako tutalala hapa.
Simalizi kama vile mziki uliofunguliwa shughulini.
Kwa hele shoga yangu.
Haya poa basi.
Haya.
Haya msindikiza utaki.
Ah bwana wewe. Wewe unaenda huko, mimi na huko tukishaonana hapa.
Haya poa bwana, acha niende.
Ah.
Sema nitakumisi. Safari njema eh.
Ah.
Jamani anaondoka.
Shoga yangu ya. Ah.
Haya bye eh.
Aya.
Safari njema eh.
Aya.
Wewe bana haraka ndani tuondoke, tumwai mgonjwa tuondoke.
Aya yangu.
Unasubiri nini ndani tuwai wai bana wewe kule mpaka magari yenyewe tu.
Sasa napanga vitu vizuri.
Ah, unapanga kitu gani bana wewe?
Sasa unajua hapa tukiondoka hapa kwenye bila kupanga mambo huko ndani vizuri anaendaje? Kwa nini?
Twende.
Mbona hivi sisi gari si yako?
Gari kwa. Wewe mzima kweli wewe?
Si magari tutakuta huko.
Mimi nitakuacha tumwai mgonjwa bwana. Mgonjwa anaumwa kule.
Kwenye kula tabu mimi tabu.
Wewe!
Bwana atakuwa kaenda mjini. Bwana Tariki! Tariki! Ndugu yangu. Shemeji. Huyu atakuwa kaenda mjini. Huyu bwana alikuwa kama mchawi, alikuwa anakaa hapa mvua inyeshi, leo ameondoka tu, mvua imeanza kunyesha. Bora akae huko huko mjini. Japo mimi nilikuwa rafiki yake, lakini bora akae mjini. Hapa tunaweza kupata mvua siku mbili siku tatu hizi.
Ita.
Wenyewe.
Mke wangu.
No.
Geti na gongo.
Yes, sijatakuwa dada wewe.
Sasa si uende ufanye mazoezi.
Baby. Yaani sina hata nguvu.
Wewe unafanya mazoezi mke wangu, sawa? Nakuja.
Sasa mume wangu si tayari.
Alafu wewe tuheshimiane.
Sasa anakuja.
Ah, shemeji. Karibu sana.
Shemeji. Asante.
Shemeji. Karibu bwana. Eti karibu, asante.
Ah, karibu, karibu.
Nashukuru. Karibuni jamani.
Ah, karibuni.
Asante.
Ah.
Bwana.
Taratibu na wewe.
Nashukuru.
Karibu ndani.
Ndani tunashukuru.
Huku huku huku.
Okay, nashukuru.
Mzoee.
Jamani karibuni sana.
Eh?
Haya, karibuni.
Mzoee. Ndio alivyo.
Saidie.
Ai, hamna bwana, kazi zenyewe zipo wapi? Ah, we.
Acha bwana nikusaidie kidogo.
Hamna hata kazi shoga yangu. Wewe deka hapo leo dadako nipo nitakufanyia chochote.
Kwa hiyo hutaki nikusaidie?
Hata hamna shida hata kukusaidia. Sasa hivi wewe deka, dadako nimefika. Deka bwana, kama enzi zilivyorudi vile. Kama nilivyokuwa nakubeba vile.
Wewe. Ndio lako na dada hii.
Eh, shoga yangu. Wela.
Haya bwana, basi mimi nipo ndani nakunja nguo.
Haya mdogo wangu. Mdogo wangu, kula jitahidi sawa.
Nakula dada.
Kula shemeji, kula. Usipokula unaweza ukafa bila kujua. Kula shemeji, kula nyama hiyo hapo kula.
Sababu tumii kijiko shemeji.
Ah, sina ujinga huo.
Ah, shemeji mzoee.
Tulia basi.
Unapenda sana ndizi.
Mimi sana. Unaona bwana? Usinikunze macho.
Kwani shemeji unamtapia mlo?
Nani?
Wewe.
Niko sawa.
Amna shemeji, mzoee.
Mimi nina mfuko wa 1000 humu tumboni.
Naona.
Kwa hiyo shemeji, jitahidi ule. Sawa? Nilimwambia huyo hapo, ukiniacha mimi atakuwa haponi, sikukwambia. Kwambia kama atapona huyo.
Wewe usipende kumpa chakula sana, atakuwa anaumwa.
Amna shemeji, mzoee.
Mimi niko sawa, shemeji. Mimi niko sawa.
Shemeji kula vizuri, ugonjwa ni
Ah. Sogeza hivyo kasi wewe. Aya uchungu. Wewe kula. Jionee huruma wewe. Sawa. Sawa. Mbele. Ajionee huruma. Kula shemeji, kula. Kwa wenzako. Utakaponi. Shishiba. Bro, kula.
Kula. Umeshiba eh?
Niache bwana.
Shemeji kula. Nakuja kidogo.
Umekosea kweli yani. Wewe unanifanya mimi hivi?
Sasa mme wangu hata tujakata wiki tu haijatimia. Ndio maana nikakwambia hivi usionekane kama unakula sana mme wangu.
Sasa mimi tukazi mimi kula na kula. Sasa kwa nini unikataze kwenye kula chakula gani kile? Nyama moja.
Yes, karimu. Kiboko.
Ah, tumeingiliwa.
Sasa wamekuja kumuuguza mgonjwa, wamekuja kula.
Sababu jamaa anakula sana.
Sijui labda kwa kijijini kwao ndo shazoea, sababu nasikiaga watu wa kijijini wanakula sana, ndo haya tajuta.
Kwa sababu kufika tu ile alivyoingia tu ile asubuhi. Kaanza kudakia maandazi pale kwenye poti.
Wewe
Mimi natoka bafuni namkuta na maandazi pale. Jamaa akamwambia harakisheni chakula, jamaa anakula sana.
Kwa chakula kile, chakula kidogo hivi. Kweli hivi.
Sasa mme wangu basi sawa, mimi nitakupikia baadaye.
Unasemaje wewe?
Nitakupikia baadaye chakula.
Kweli?
Eh.
Hapo sawa. Fanya hivyo haraka haraka tu ule kwa wakati. Sawa?
Sawa mume wangu. Kwa hiyo si unaenda kulala?
Mimi ndo kupumzika, wewe unaenda kule kwa ndugu zako?
Sasa si ndo nimewaacha.
Ah, sawa hapo fresh. Wewe nenda fanya hivyo sasa baadaye.
Haya mume wangu, kapumzike.
Haya.
Yaani anaanza kula tu. Hana hata cha ugeni. Ah. No. Shemeji, bado tu hamjamaliza.
Tuendelee.
Nzuri mdogo wangu kula.
Yuko wapi mumeo?
Unajua yani leo kala sana. Haya, nimeenda kupumzika.
Oh, Shem.
Ah, vipi?
Poa, mambo.
Safi kwema?
Poa, za kwako?
Ah, namshukuru Mungu.
Wapi unaenda wapi?
Naelekea nyumbani.
Ah, heshima yangu samahani kwanza. Kwa siku mbili tatu nimeshinda kuja kumuona mke wako. Yaani niko busy. Ah, jamani, hamna kipindi niko busy kama kipindi hiki.
Ah, ni kweli lakini unajua tangia mke wangu kaanza kuumwa, basi kuna baadhi ya marafiki wamekata mguu kabisa pale nyumbani. Kitu ambacho sio kizuri.
Ah, shemeji yangu kweli samahani. Yaani sio kama ninafanya makusudi na umwambie kabisa mke wako sio kwamba nimefanya makusudi, ni lazima nitakuja. Sema tu mambo mengi, muda mchache, purukushani za hapa na pale, lakini lazima nitakuja.
Basi ukifika itakuwa vizuri sana kwa sababu akiwaona hivi marafiki zake, yeye mwenyewe anakuwa na nguvu kidogo.
Yes. Haya shemeji yangu, nitajitahidi.
Basi sawa, nashukuru.
Haya, mpe salamu zangu.
Haya, zimefika.
Haya shemu wangu.
Haya.
Haya poa.
Uwe na mchana mwema eh.
Haya poa shemu.
Halo ndugu yangu Tariki. Ah, habari ya mjini huku ndugu yangu. Ah, naona mambo mazuri huko, unakula unashiba shavu nono ndugu yangu. Sasa wewe ndugu yangu umeondoka hata kuniaga mpaka mimi nakuja nyumbani kwako na nakuta kufuli. Mambo gani unafanyana ndugu yangu Tariki? Kwa hiyo huko mambo mazuri kabisa. Na vipi hali ya mgonjwa? Sasa Tariki, basi nifanyie na mimi mchongo ndugu yako nije huko mjini. Ah, mimi nipo hapa kijiweni hapa tulikoagana mara mwisho kabisa ndo nipo hapa nimesimama nimefika hapa ndo kabisa nikakukumbuka ndugu yangu. Maana wewe si upo kimya, mambo mazuri uko shavu nono. Basi sawa bwana, mimi ndo nilikuwa hapa kijiweni tulikoagana mara ya kwanza kabisa hapa, mimi ndo naelekea shambani huko. Ah bwana, alafu wewe ndugu yangu Tariki umeuliondoka hata kuniaga ukuniaga baada ya kupa ushauri mzuri.
Kula shemeji. Na ndamai. Yuko huko ndani huko, chooni. Chipsi za huko unakanga vizuri sema. Kila kila hapo nini ndio kidogo hata dawa zinapita vizuri. Unaendeleaje kisafi kidogo? Unaonekana wewe unakula kula leo. Umeshiba? Ah wewe. Acha masiara bwana. Umeshiba? Kula.
Nimeshiba, ni kila kujilazimisha.
Utatapika. Unajua kweli viazi vinatapikisha hivi wewe? Pole sana. Shemeji wewe. Unajua kuna vitu vingine shemeji?
Odi. Wenyewe. Mko wapi? Oh, mama, mko huku.
Asante. Mambo
Safi, mzima.
poa, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu niko poa.
Kaka mambo. Kaka nakusalimia. Niambie baby, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu, sijui atoka hapo.
Mimi niko fresh kabisa, nikasema ngoja nipite kidogo nikujulie hali, si unajua.
Nashukuru shoga yangu, mimi nipo.
Tumekumiss. Kwa kesho utakuja kule.
Nitakuja shoga yangu.
Kuna sare wametoa sasa hivi.
Alinionyesha.
Kweli eh? Tunakusubiri sisi shoga yetu kwa hamu.
Sawa shoga.
Kwa sababu umepona, kila kitu kitakuwa sawa.
Kabisa.
Haya baby, ngoja mimi niende kwenye mihangaiko, si unajua tena ile jua.
Haya poa.
Haya. Kaka, bye.
Umejikuna?
Hawa wengine hawa wanakuja hapa wanataka kula. Wewe ni alivyo mweusi sio weusi wake, ile anataka kula. Mtu makalioka flampeni. Haraka leo simuitikia mpumbavu nini kabisa leo babake. Kwa shemeji unajua ukiwa unakula sana ndio unanenepa.
Shoga vipi?
Mambo poa za kwako?
Fresh.
Poa, unaenda wapi?
Naenda hivi nyumbani. Umetoka wapi?
Ah, nimetoka kumuona Mariam.
Anaendeleaje lakini?
Shoga yangu anaendelea vizuri. Ila kichwa nikuta huko shoga yangu.
Tu gani tena?
Sasa kikusimulia jamani. Ana mgeni. Isio sijui ni shemeji yake, sijui ni kakake. Anakula.
Shoga yangu, kula kawaida.
Anakula. Ni kawaida kula lakini sio kwa vile. Jamaa anakula kama hatokula tena maisha yake yote.
Sasa shoga yangu, kula ni kawaida.
Shoga yangu kula ni kawaida lakini sio kwa staili ile. Hivi umeshamuona mtu mwenyewe? Yaani anakula na hataki kuitikia salamu.
Kwa sababu mimi tu sijaenda huko, lakini ngoja nikajishuhudie mwenyewe nimuone. Maana vya kuambiwa mimi siwezagi hata kuvifurahia, lakini nikiona mwenyewe hapo ndo nitafurahi.
Kwa shoga yangu, huniamini mimi ninavyokuambia?
Nakuamini shoga yangu, lakini si mpaka nijionee.
Hapana jamani. Maisha mengine haya, ndugu wengine tunawaleta mjini. Hapana, tuangalie ndugu wa kuwaleta. Ndugu yuko busy na chakula, si kama hata anamwangalia mgonjwa.
Haya bwana.
Yuko busy na chakula, yaani chakula kwake si ndo nini jamani. Ka.
Haya, mimi naenda zangu hivi.
Haya bibi.
Haya.
Ah, dogo.
Ah, kaka sasa pesa.
Vipi?
Kama kawaida kaka.
Naona unapunga punga upepo.
Ndiyo kaka.
Da, sasa vyema sana nimekukuta hapa. Kwa sababu pale nyumbani bwana mazingira kidogo yako sawa, si unajua hali ya shemeji yako.
Ndiyo mgonjwa kaka.
Sasa kwenye bustani mle kuna magugu magugu yameotaota. Kwa hiyo nikawa najiuliza kwamba nitakupata wapi ili uje uya ngoe ngoe yale.
Hiyo pesa kaka hiyo. Hiyo pesa.
Sawa, sasa utanifanyia bei gani?
Sasa kaka, kwa kuona mgonjwa pale nyumbani, mimi naona wewe utafikiria mwenyewe kiasi kidogo, mimi utanigani nitakusaidia.
Acha mambo yako bwana, sema shilingi ngapi?
Kiasi kidogo wewe utaangalia mwenyewe kinachonifaa kijana wako bana, wewe mimi wa kwangu.
Basi sawa.
Usijali kaka. Sama pesa.
Yeah.
Haya bwana, sisi tupo.
Haya bwana.
Sawa kaka. Sama pesa huyo bwana.
Shemeji.
Shemeji. Samahani mara moja. Ah, vipi? Kwema kabisa. Ah, vipi huko?
Amna, nilikuwepo nipo pale na kinga kinga maji leo nataka nifue.
Ah. Sasa naona leo hali ya mdogo wako sio mbaya sana, kaamka vizuri.
Yaani leo kaamka mpaka mimi mwenyewe najisikia afadhali kidogo, maana hali yake inaonyesha sasa hivi anapona.
Kweli. Kweli. Nashukuru ujaji wako kidogo umeweza kumsaidia mdogo wako.
Ndio hivyo, tutapambana.
Nilikuwa nataka uende sokoni ukamchukulie mboga mboga za majani, spinachi spinachi nini, ili kidogo hali yake izidi kuwa fiti zaidi.
Ila shemeji sana sana mchicha.
Mchicha basi haina shida.
Aya shemeji.
Haya. Na vipi mumeo yuko wapi?
Maana kaniambia nataka ujue mji.
Angalia sija kapotea.
Amna, kaniambia hapo kaenda dukani hapo.
Basi sawa kama nilivyokuambia.
Ah, shemeji.
Ah.
Kazi njema.
Ah, na ushinde salama.
Ah.
Ah.
Shoga yangu, kama nilivyokuambia, sare zetu sisi ndio hizi hapa. Na wewe pia unaweza ukaziangalia.
Leo sare ndo umeniletea. Hujui kama naumwa?
Shoga yangu, mimi hata nilikuwa sijui kama unaumwa. Jana ndo nimekutana na Halima, manake ndo nilimwambia sare nazileta huku kwako, akaniambia hujui kama anaumwa Aziza? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia ndo hivyo anaumwa tena kazidiwa. Nikamwambia basi sawa. Kesho nikiwa napeleka sare nitamjulia hali.
Kwa bila sare kumbe usingekuja.
Ningekuja.
Haya, baada ya kujua naumwa hilo chungwa ulibeba lilikuwa.
Hata kesho pia ni siku nitaleta, hata baadaye.
Watu wa mjini mna matatizo.
Tatizo gani?
Sasa kama hivyo unakuja kwa mgonjwa hata hujamletea hata zawadi. Shoga yako umesikia anaumwa.
Zawadi zipo. Hata kesho pia ni siku, baadaye pia ni muda.
Haya, mimi sare nimeiona ila kwa sasa hivi sina hela.
Ah. Haya, yani nimezunguka kote kujua mitaa. Nimetembea kweli, lakini kuja hapa nilijua chakula labda nitakikuta tayari, mimi nije hapa nile tu. Ndo kwanza nakuta mchicha hapo mnakatakata kweli jamani, kweli.
Sasa mume wangu hapa umchicha si nusu saa tu ushaiva hapa.
Sasa wapi? Sasa saa ngapi? Sasa njaa zinauma jamani. Mama anajua kupika pika mapema mapema. Shemeji. Kweli bado naumwa?
Kama
Da, pole sana. Hii si embe hii. Ah, shemeji. Shemeji bwana wewe. Ah bwana. Shemeji. Bwana, sawa bwana, pole. Ah, mimi niko ndani bwana. Njaa inauma sana, vitu vingine tu tunauana kiukweli. Huku ni ah, mimi nipo ndani.
Yaani shemeji yako ana matatizo. Huyu naye nani?
havikuhusu. Umeniletea sare nishaiona, nenda
Aya, kwa Irene.
kwa bangili.
Aya, karibu.
Nani? Kuja. Nani?
Vipi bwana?
Wewe vipi? Mbona mawe achana mimi bwana wewe? Mbona mapanga?
Bwana Sama hela nimemkuta.
Eh?
Sama hela nimemkuta.
Sasa Sama hela unamuulizia na mapanga?
Ili panga nakuja kufyekea majani, hapa nimekutana naye jana kanituma nije nifyeke fyeke majani.
Kufika majani? Kwa hiyo kwa akili yako inavyokutuma. Haya, kwa hiyo humu ndani kuna majani. Wewe unataka kula. Alafu mimi upumbavu mimi sitaki. Mambo ya kula kula mimi sitaki. Subiri nikutie sawa.
Kwani wewe nani?
Mimi masuala kula kula. Mimi sitaki upumbavu. Wewe ni wewe. Wewe unapenda kula kama nani? Wewe. Sema hela, sema hela. Wewe unapenda kula chakula chenye kidogo, wewe nani? Kuna majani humu. Kuna majani humu. Mpumbavu wa hedi wewe. Sura kaa kochi. Mtoto mdogo mchawi. Mpumbavu. Bora kwenye tena huko. Wewe vipi huyu?
Mambo si.
Wewe unayo?
Shoga yangu leo namjibu hivyo.
Shoga yangu leo kunijibu hivyo. Muona mguu? Napita na zulula kama chizi anatafuta dampo. Upo? Dada. Ela.
Samani dada, unijui sikujui. Ila si unamwona mwenzako anaumwa, alafu kingine ana matatizo. Kwani wewe hujui matatizo? Au hayakupati matatizo?
Sijapita barabarani kuja kutafuta mtu kujuana naye. Sawa, alafu siongei na wewe. Mariam, naongea na wewe. Kila nikikutafuta kuhusu hela yangu unanichenga huku, unanichenga huku. Eh? Wewe unaumwa wewe? Unavaa madera mazuri kama hivi. Umeshika ndizi mkononi. Sina hata embe mkononi. Unaumwa wewe? Nataka hela yangu. Hey.
Hivi Tifa, wewe ndio kuongea maneno hayo? Mangapi nimekusaidia? Nimekustiri mangapi? Pesa ngapi zangu nimekupa? Na sija kudai. Lini nimekupigia makelele? Lini nimekusimamisha njiani kudai? Kweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi kuliko binadamu ana mauzi.
Wewe ukuwa na shida na moja nianika. Mimi nina ziki zangu. Shoga yangu nadaiwa mchezo. Upo? Nataka hela yangu nikalipe mchezo. Habari sijui nilikuwa kitandani, ulikuwa na nini? Mimi hanihusu. Unahusika wewe na ndugu zako. Huyu ambaye hajafundwa kukaa unaongea sio kuhusu. Mimi naongea na mwalimu. Oh, inahusu.
Yaani unanishanga.
Mimi naongea na mdogo wako, kinachokuongelesha nini?
Yaani
Hujafundwa dada, nitakuvuruga.
subutu.
Unajua nitakuvuruga.
Wewe tena naomba uchunge mdomo wako. Wewe ungekuwa umefundwa hapo, ungekuwa hapa mabarabarani, si ungetufuata nyumbani? Ungetufuata nyumbani ungekupa hela yako. Sio hapa mabarabarani. Wewe mwenyewe umefundwa.
Mariam. Sasa nakwambia, umeona mguu? Nikirudi kwako, kama hujanipa hela yangu, nachukua godoro, sabufa, TV. La sivyo, taondoka na mumeo.
Kwa 20,000 yako unaonidai, nisikilize kwa makini. Na nisingekuwa naumwa ningekupa zaidi ya 20,000. Nivumilie ndani ya leo na kesho inakupa hela yako, sawa? Eti 20,000 mpaka jasho lako hapa linakutoka? Ka.
Unko mbona hujalipa? Eti sikize kwa mimi. Nitakuja kumbeba mumeo, ndio nishakwambia una misura yao ilivyowashuka, simlipe.
Kwa kweli shoga yangu.
Yaani ana bahati. Yaani amekukutia unaumwa, ningemtikisa na ule wembamba. Yaani ana bahati. Mtu mwenyewe ana nyama, mashauzi ya bure. Tuondoke zetu.
Eh? Nyie mnanawa? Mmemaliza kula wakati mimi mwingine. Hapo mkate wapi? Mkangu mkate mliwacha jikoni tu kule kimya. Kweli? Mlano.
Sasa ni jikoni umetupwa shemeji. Si unanyuka kesho chai asubuhi.
Ah, sio vizuri bwana. Eh? Mmemaliza mapema nyinyi chakula yenu mambo masaya kula nyinyi. Msema masaya kula nyinyi. Tunataka tuwe chakula kwa radhi. Usinifinye bwana wewe.
Ina maana wewe sahani tatu. Sahani tatu unakula wewe?
Eh?
Ah.
Sasa hicho chakula tulikiweka pamoja na jioni. Sasa tunatakiwa tena usiku tupike.
Sasa wewe usinifinye bwana wewe.
Usijali mdogo wangu, mimi nitapika usiku.
Tatizo sio kupika. Tatizo tumbo hili. Hili. Hili si wanakula watu watatu hili. Sasa hapa nalia nini hapa?
Shemeji, mzoee tu mume wangu.
Haiwezi kuzoeleka kwa staili hiyo. Sasa sikilizeni. Mke wangu kashapata nafuu. Ni kuwatafutia nauli nyinyi mrudi mlipotoka.
Ah baba.
Twende zetu mke wangu.
Baba wewe kweli.
Mimi nipo ndani. Haya. Nitakupa hela kupika usiku. Haya.
Kasirika tena. Ukisikia furahi kwa mimi.
Mume wangu mbona hivyo wewe? Eh?
Hii wewe jishike kusema nyumbani. Tuondoke. Nyumbani kila kitu tuna iliki, sijui manangi. Watu mapumbavu.
Sasa Mungu si bora ungekula hata sahani mbili.
Tatu ni wenyewe. Nyumbani kwa hizo nne.
Unaniambia. Na wewe unataka tena?
Napeleka kwa bwana wewe. Kichwa kidefu. Na naondoka na kuacha. Wewe sio unajifanya unapenda penda dada zako na kuacha. Sasa hawa watu hawa sasa leo wewe kila siku naambia nionyeshe movie hawataki. Nionyeshe movie hawataki. Sasa leo nataka niwashe movie mwenyewe niangalie bila hata wasiwasi.
Vipi, mbona mbio?
Fresh.
Kuna nini?
Mwanzo nimeumbuka mwana.
Kuna nini?
Hata sijui Mama Tariki nitamwambia nini.
Shida nini kwani?
Maana siku anaondoka inachia ulinzi pale nyumbani kwake niwe namwangalizia. Sasa leo hii nimetoka naenda kule kuangalia nakuta kaibiwa ndani.
Imekuwaje? Mama Tariki si ndio yule nilisikia ameenda mjini hapa. Ameenda mjini?
Huyo huyo. Nakwambia nimeumbuka, hata sijui nitamwambia nini.
Wamevunja wamefanyaje? Mimi sielewi.
Hawajavunja, mimi nafika pale nakuta mlango wazi. Naingia ndani nakuta kila kitu ndani kimeibiwa. Nakwambia sura yangu sijui hata nitaificha wapi.
Sasa kwa nini wameenda wote?
Mimi sijui wenyewe.
Sasa inakuwaje?
Hapa cha msingi, acha niende nyumbani nikampigie simu nimwambie hali halisi ilokuwepo. Maana nikisema nikae kimya unafikiri atanichukuliaje upande wangu mimi?
Shoga yangu fanya hivyo tu kwa kweli.
Haya kwa heri. Acha kwanza nifike nyumbani. Poa.
Sasa mume wangu ulikuwa unatafuta nini huko?
Wewe unadhani atafuta nini? Atafuta vyakula humu ndani. Tukitoka nyumba nzima yeye anatawala.
Nini? Ah, unaona kazi?
Mume wangu unaumwa.
Pumbavu kweli. Simu ya nani inaita hiyo?
Ya kwangu yani hata sijui nimeiweka wapi. Halo. Uko? Ah, huku sisi. Hem, kwanza kama sijakusikia vizuri. Tumeibiwa?
Nini?
Wewe marage yale mchele, marage ya njano, mchele wangu wewe, niache wasalimie.
Eh? Eh? Umeibiwa vitu vyote.